Rufiji leo. Kwa hiyo hatutakuwa na muda mkubwa sana hapa, lakini tuzungumze kidogo. Kwanza niwashukuru sana kwa kunipokea kwa wingi hivi na mkasema tumsubiri mama tusalimiane. Nawashukuru sana CCM oye! Oye! Ndugu zangu, kwanza niwape salamu za Mheshimiwa Rais ambaye ni mgombea wetu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ameniambia ukienda upande huo wasalimie sana, waambie nakuja kuongea nao. Lakini amesema pia kwa niaba yake niwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa mliompa ndani ya miaka 5 hii tunayoimaliza. Anasema mmetulia, mmetunza amani, mmechapa kazi na kufanya taifa letu lisonge mbele, kufanya taifa letu liingie kwenye uchumi wa kati. Si kazi yake peke yake na sisi wasaidizi wake, lakini ni kazi yenu wananchi. Ndio mliochapa kazi, ndio mliokuza uchumi na kutupa sisi fursa ya kufikiria makubwa zaidi ya maendeleo. Kwa hiyo hongereni na asanteni sana. Lakini la pili amesema kazi yetu ya maendeleo iko pale pale na kasi itazidi ndani ya miaka hii 5. Masuala ya elimu, afya, maji, umeme kwa wananchi, hatutasita, tutakwenda nayo mbio sana. Lakini pia masuala ya kutandika miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa kuwarahisishia kero wananchi kusafiri na kusafirisha bidhaa, na hiyo kazi tutaifanya kwa wingi sana. Kama mnavyoona sasa, tumeamua kuweka barabara ya mabasi yanayokwenda kwa kasi kuja upande huu na kazi inaendelea. Tutaendelea na shughuli za kujenga mareli, kujenga mayapoti mikoani pamoja na ununuzi wa ndege. Na kwa kipindi cha miaka 5 ijayo tunatarajia kukamilisha reli yetu ya mwendokasi inayokwenda mpaka Kigoma katika maeneo mawili, Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma, Dodoma kwenda mbele, lakini anayekuja baada ya sisi atamaliza mbele kabisa mpaka Kigoma. Lakini tukiwahi tunaweza pia tukamaliza wenyewe, ili usafiri wa bidhaa kwenda nchi jirani na kutoka nchi jirani kuja kwetu urahisike. Lakini tunaweka miundombinu yote hii pamoja na mabarabara ili kurahisisha upatikanaji wa bidhaa na kukuza uchumi wetu kwa haraka haraka. Lakini pia tutaendelea na mradi wetu wa umeme, lile bwawa kubwa tunalolijenga ili Tanzania iwake umeme kila pahali masaa 24 katika wiki bila kukatika. Ukikatika kuwe na sababu ya maana, lakini tutakapomaliza bwawa lile, umeme Tanzania utakuwa na uhakika sana. Tutaendelea pia na kasi yetu ya ujenzi wa viwanda, tukijua kwamba asilimia kubwa ya vijana wetu, ya idadi yetu ya watu ni vijana, na vijana hawa wanahitaji kuajiriwa. Kwa maana hiyo, tutaendelea na kasi ya ujenzi wa viwanda na miradi mikubwa ili vijana mpate ajira katika maeneo haya. Lakini sasa nije kwa eneo la Vikindu na kero zinazowakabili. Najua barabara ya Vikindu Vianzi inahitaji kujengwa, na sasa hivi serikali tunafanya kazi kujenga kipande kidogo ili kuondoa ukorofi katika barabara hii, lakini baadaye ndani ya miaka 5 ijayo, kama hatukuijenga kwa kiwango cha lami, tutaipima kuiweka sawa, tuijenge ipitike wakati wote, mvua au jua iweze kupitika. Lakini pia tunajua kuna barabara za ndani ndogo ndogo za TARURA, na hapa tuna Wafanane na TANROADS ili waweze kujenga barabara ndogo ndogo za kwenye halmashauri. Na kwa Vikindu hapa najua kabisa kuna barabara za Mwezi Shungubweni, barabara za Shungubweni Boza, Chamboi Kibesa, Mbowani Ndonde, Vikindu Mabondani. Hizi ni barabara ambazo zinataka kushughulikiwa, na niwaambie kwamba serikali yenu itazishughulikia. Najua pia kuna kero ndogo ndogo zinazosababishwa na baadhi ya askari wetu ambao si waadilifu sana, niwaahidi tutawashughulikia. Najua pia kwamba kuna upungufu wa madawati na madarasa katika shule za msingi, ambayo nayo kama nilivyosema, masuala ya elimu kwetu ni muhimu. Lazima vijana wetu wapate elimu, raia wetu wapate elimu. Kwa masuala ya elimu tutakwenda nayo kwa kasi kubwa bila kupunguza mwendo wetu. Lakini pia najua kwamba Vikindu mnapata huduma Mkuranga nadhani kwenye hospitali ya wilaya, na Vikindu kuna kituo kimejengwa lakini hakijaisha. Niwaahidi tutakimaliza na vifaa tiba na watenda kazi tutawaletea. Kero nyingine nini Vikindu? Maji, maji, umeme. Umeme bado. Haya, naambiwa umeme unakatika, lakini haya, tusikilizane basi. Nadhani kero zote nitakuwa nazo hapa. Umeme nilishalisemea, lakini kabla ya lile bwawa kukamilika nalishughulikia. Upande wa soko ni halmashauri yenu wajipange, soko wanataka kujenga wapi. Kwetu sisi ni kuja na mradi wao na kutoa fedha. Tumeshatoa fedha maeneo mengi ndani ya mkoa wa Pwani, na karibu maeneo yote ya mkoa wa Pwani kunajengwa masoko. Kwa hiyo huku Vikindu kama halipo, naomba mjipange. Kwetu sisi ni kutoa fedha kwa ajili ya soko na stendi. Tumeshafanya hayo maeneo yote ya mkoa wa Pwani. Kibaha mjini pale wenzenu tayari wanatumia na soko karibu linamalizika, ukipita unaliona kabisa sura linavutia. Lakini maeneo mengine wako kwenye hatua mbalimbali. Vikindu naomba nanyi halmashauri inayoshughulika huku ijipange ili tuweze kuja na soko. Najua pia vijana ambao wanafanya kazi kwenye viwanda, hali ya malipo na kushughulikiwa kwao hakuridhishi sana. Hiyo kero naijua. Vikindu oye! Niwaambie, twendeni tukafanye kampeni, tumpe jemedari Dr. John Pombe Magufuli, lakini yeye atasaidiana kwa karibu zaidi na mbunge wenu Ulega, yuko hapa. Ulega oye! Kura Ulega, mikono juu. Maendeleo. Wasiotaka maendeleo hawatompa Ulega, lakini wanaotaka maendeleo watampa Ulega. Kwa hiyo naomba wapeni kura pamoja na diwani wenu. Diwani yuko wapi? Diwani yuko hapa. Anaitwa nani bwana? Anaitwa Maudu. Maudu. Haya, hilo hilo, Mohamed, hilo hilo. Maudu. Haya, huyo ndio diwani wenu, mtampa. Haya bwana, sasa niwaambie kitu kwamba ukitaka maendeleo, kama kweli una nia ya kupata maendeleo, chagua Chama cha Mapinduzi. Nataka kuambia wenzenu waliokumbatia jiko la mkaa, kwa jina jingine Selegani. Selegani likiwa na mkaa unawaka halikumbatiki, si ndio? Litakuunguza, si ndio? Lakini pia nimsikie na diwani ili niweze
Kujitokeza kushirikiana na sisi. Ndugu zangu, nimepewa nafasi hii kwanza nimshukuru makamu wa rais kwa kusimama hapa Vikindu. Tumepata faraja kubwa sana, na sisi pia tumeona kwamba kumbe na sisi tunaonekana. Baba, asante sana. Lakini niwaambie ndugu zangu wana Vikindu, msipoteze siku ya tarehe 28. Mpeni ndugu yangu kaka Abdalla Hamisi Ulega, nipeni mimi ndugu yenu Maundu, mpeni Mheshimiwa Rais. Aliyosema mama, najua kero kubwa sana za watu wa Makadadi. Hii ni kero ambayo inamuumiza sana na ndiyo inayosukuma hasa mimi hapa. Lakini pia ninajua kero za umeme katika vitongoji vingi kwamba umeme umefika, lakini bado haujatawanyika mitaani. Hili nitalifuatilia kwa pamoja. Lakini niseme kwamba nitashirikiana na serikali hii na halmashauri hii kuhakikisha kwamba tunaibadilisha Vikindu yetu pamoja na halmashauri nzima ya wilaya ya Mkuranga. Asanteni sana, nipeni kura zenu.
Mkuranga, mikono juu, Mkuranga, mikono juu. Magufuli oye! Mama Samia oye! Mama, karibu sana Mkuranga. Mimi nachukua fursa hii kwa ufupi sana kwanza kukushukuru kwa kusimama hapa katika mji wetu wa Mkuranga na kupata nafasi ya kutusalimia. Tunakushukuru sana. Mama, watu wa Mkuranga sisi tunawapenda sana. Tunampenda rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli na tunakupenda wewe makamu wa rais mgombea mwenza. Nataka nikuhakikishie ya kwamba hapa Mkuranga utapata kura zaidi ya 90%. Mkuranga unawapenda sio tu kwa sababu nyingine, bali kwa maendeleo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka hii mitano. Mama ameyasema yote, ni kama vile na wewe unaishi hapa Mkuranga, uliyoyasema ni mahitaji ya watu wa Mkuranga. Ni kweli ya kwamba tuna barabara ya mwendokasi inakuja mpaka Mbagala rangi tatu. Mama, tunahitaji sisi watu wa Mkuranga na eneo tunalo, umetuambia tujipange. Nataka nikuhakikishie halmashauri ya Mkuranga ndani ya ekari zaidi ya 100 katika eneo lililopita hapa la msitu. Tunaomba tutengeneze kituo cha kisasa cha mabasi. Ndugu zetu wanaotoka kusini wasiende tena Dar es Salaam, waishie hapa Mkuranga. Sisi watu wa Mkuranga, vijana wa Mkuranga wapate ajira, wakina mama wauze chakula na wengine waweze kufanya shughuli zao. Nimefurahi sana uliposema juu ya viwanda. Ni kweli vijana wa Mkuranga wengi, sisi katika mkoa wa Pwani ndio tunaoongoza kwa viwanda, lakini nimefurahi uliposema ilani ya Chama cha Mapinduzi, nanyi kama vijana wetu Dr. Magufuli nao ya kwamba mtaongeza maslahi ya wafanyakazi. Hongereni sana na tunawatakia kila la heri katika jambo hilo. Kwa kuwa vijana wanaofanya kazi viwandani, mama, wengi wanafanya kazi kama vibarua. Tunalo jambo moja kubwa tunaomba tukupe, utusaidie, nalo ni kuhakikisha kwamba Mkuranga inapata chuo cha ufundi cha VETA kitakachowafanya vijana wetu wanaomaliza darasa saba na form 4 wanaokwenda kufanya kazi viwanda vingi vinavyochukua kila siku waende kama mafundi badala ya kwenda kuwa kama ni vijana tu, leo wanabeba hiki, kesho wanabeba hiki. Tunataka waende wakawe vijana wenye ujuzi. Mama, ninakushukuru sana pale uliposemea miundombinu, nami ninashukuru sana, ninawatakieni kila la heri. Ninakuombea kura wewe, ninamwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli, ninajiombea kura na mimi mwenyewe kijana wao, mtumishi wao Abdalla Hamisi Ulega, ninawaombea na watumishi wengine wote madiwani katika halmashauri yetu ya Mkuranga. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mama Samia na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mungu ibariki Tanzania yetu na Mkuranga kwa ujumla. Asante.
Ulega oye! Haya, hili la VETA nilisemee kidogo. Mkoa wa Pwani wote umejaa viwanda na kila kona ya mkoa wa Pwani wanalia na vijana wenye utaalamu ndani ya viwanda. Kwa hiyo tuliwaambia mkoa wa Pwani, kaeni mjipange, hatuwezi na kuwa na VETA kila upande ndani ya mkoa wa Pwani. Muwe na chuo kimoja kikubwa.
ambapo watoto wenu wote wa mkoa wa Pwani watakuwa wanasoma hapo. Na mkisha kupata eneo, ujenzi wa shule ile wala sio mzito, kwa sababu ndani ya mkoa wa Pwani kuna viwanda vinazalisha saruji, ndani ya mkoa wa Pwani kuna viwanda vinazalisha nondo, ndani ya mkoa kuna viwanda vinazalisha mabati, kuna viwanda vinazalisha mambo ya umeme. Mkishajipanga, ni uongozi wa mkoa na wilaya zenu kwenda kwa wawekezaji hawa kueleza kwamba viwanda viko mkoa wa Pwani, watoto wetu wanafanya kazi hapa, lakini katika daraja za chini. Tunataka tuwatengezee wafanyakazi wenye uwezo na wenye ujuzi, wao watakuwa tayari kuchangia. Naomba mkoa kaeni, serikali ya mkoa na wilaya zote kaeni, jipangeni, na serikali tutajazia pale panapopungua. Lakini ni ukweli kwamba lazima kuwe na chuo ndani ya mkoa wa Pwani kinachofundisha vijana wote hawa ili wapate kazi za heshima. Mkuranga oye! Vikindu safi! John Pombe Magufuli oye! Mitano tena kwa nani?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet design mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.